Nashukuru sana dada Maria. Nitazungumza juu ya uraia pacha na contrast dhidi ya hadhi maalum kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa. Na vile vile nitazungumzia hii hoja ya kama katiba mpya itatunufaisha na kuboresha maisha yetu. Zimetokea kauli mbalimbali ambazo nafikiri ni za kisiasa kwamba katiba mpya haiwezi kutupa chakula. Katiba mpya haiwezi mpya, lakini chakula bei zao zimepanda. Kwa hiyo hizi ni hoja ambazo kwa kifupi zinaweka dharau kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye na kamati kuu ya CCM na viongozi wao wamekaa na wakatoka na tamko kwamba nchi yetu inahitaji katiba mpya sasa hivi. Nafikiri tamko lilitolewa na katibu mwenezi wao kipindi hicho ni Shaka Hamidu. Na vile vile sio dharau tu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kuja na hizi hoja kwamba katiba mpya ni haiwezi kutuletea chakula. Ni dharau kwa tume ya Jaji Warioba, tume ya Francis Nyalali na tume zingine zote ambazo zilishapendekeza na zilishatoa maoni kwamba nchi yetu inahitaji katiba mpya. Na kwa kuja na hoja hizi za chakula, Kenya wana katiba mpya, chakula chao kiko juu. Nafikiri ni kama wana undermine mfumo mzuri wa kiutawala, kwa sababu unapokuwa na mfumo mzuri wa kiutawala ambao una guarantee independence ya pillars of government, legislative, judicial and executive, unakuwa na mfumo ambao unaweza ukaleta policy nzuri na policy ambazo zinaweza zikachochea maendeleo na uzalishaji wa chakula na mambo mbalimbali. Kwa hiyo hao wote wanaosema kwamba katiba mpya haiwezi kutuletea chakula, nafikiri wamepotoka na wanajaribu kupotosha a bigger picture ya namna ambavyo katiba mpya inaweza kasaidia kuboresha maisha ya Mtanzania moja moja na well-being ya kila Mtanzania, sio chakula, sio afya, haki zake za kuishi, kwa sababu kwenye preamble au katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaongelea mambo ya pamoja na kumlinda Mtanzania, haki ya kuishi, haki ya usalama, haki ya matibabu, ya maji. Hata kwenye katiba mpya ni kwamba bora kuliko ile ya mkoloni ya Kenya, kulikuwa kuna decentralized ya political power. Unapokuwa na katiba ambayo ina decentralized political power, unaweza kusemaje dada Maria, lakini ni kama kuondoa maamuzi ya watu wa Mbeya au maamuzi ya watu wa Mbarali, unayaondoa Dodoma, unayapeleka Mbarali kwenyewe wakafanya maamuzi yao. Kwa hiyo kunakuwa na fair na balance distribution, sema chakula kinaweza kikaletwa kwenye meza. Hivi ni vitu ambavyo vitampa mkulima wa Mbarali leverage au nafasi na fursa ya kudetermine mchele wake, mpunga wake auuze wapi, na wale madiwani wa pale na watu wa pale wafanye maamuzi, na sio maamuzi ya watu wa Mbarali yawe yanafanyikia Dodoma au Dar es Salaam. Katiba mpya itaondoa ukiritimba na bureaucracy. Kwa hiyo watu wanasema katiba mpya haiwezi kuleta chakula, nafikiri wana undermine mambo mazuri sana na wanadharau tume ambazo zimeshathibitisha pasipo na shaka kwamba nchi yetu inahitaji katiba mpya. Cha muhimu nafikiri dada Maria, sasa hivi tusiwe tunaongelea katiba italeta hiki italeta kile, kwa sababu nafikiri haya majibu yalishajibiwa. Kuanza kuuliza haya maswali inaonyesha namna gani tunakuwa hatuko focused, kwa sababu focus ya sasa hivi ilipaswa iwe namna gani tunaweza tukapata katiba, mchakato gani? Mheshimiwa Mbowe na baadhi ya viongozi wa serikali wanajadiliana namna gani mchakato utaenda. Ndio tuko kwenye hiyo process sasa hivi. Hatupo kwenye process ya kusema katiba mpya italeta nini au haitaleta nini. Huko tumeshapita siku nyingi. Nafikiri ni propaganda ambazo hazina mantiki yoyote. Na kama mnakumbuka hata Rais Samia mwenyewe before alishasema kwamba yeye anashughulikia uchumi, lakini baadaye akakubali kweli tunahitaji katiba mpya. Kwa hiyo nafikiri hizi propaganda katiba haiwezi kuleta chakula tupuuze tu. Kuna direct relationship, kuna direct correlation kati ya well-being ya Mtanzania, kati ya Mtanzania anaweza akapataje chakula, anaweza akapataje dawa, anaweza akapataje huduma nzuri za afya na za kijamii na huduma nzuri za mashule na mambo mengine, na katiba bora au na utawala bora. Katiba sasa hivi wote tunajua, mimi siwezi nikaiongelea sana. Katiba ya sasa hivi imeweka mamlaka mengi kwa Mheshimiwa Rais ambaye anaamua kila kitu, anamiliki kila kitu, anasema sijui ardhi ni mali ya rais, hiki ni mali ya rais, rais anaweza kamhamisha mtu pangia. Haya mambo hatuyataki. Tunataka kama Mtanzania atamiliki ardhi ile ambayo itaenda kumletea chakula, ambayo wenzetu wanasema katiba mpya haiwezi kuletea chakula. Mtanzania akimiliki ardhi basi awe na mamlaka ya na ile ardhi, na mtu yoyote asimuondoe hapo kwa namna moja au kwa namna nyingine, iwe ni ardhi yake as long amepata hati. Na rais basi atamiliki ardhi za TANROADS, za barabara na ardhi za mbuga za wanyama, ya Ikulu na maeneo mengine, lakini Mtanzania amiliki ardhi kama yeye, na hiyo itamletea chakula. It's very simple na it's very straightforward. Hizi propaganda nafikiri tusikubali kudwell huko kwa sababu zitakuwa zinatupotezea muda pia. Na katika katiba mpya ukiangalia ya Kenya ambao wanaleta comparison kwamba haijawaletea chakula, wao wanaangalia chakula tu. Kwenye katiba mpya ya Kenya kulikuwa kuna Bill of Rights ambapo nafikiri kwa mara ya kwanza mwanamke Kenya iliweza kupitishwa kikatiba, anaweza akarithi ardhi. Kwa hiyo hili ni swala zuri, sio cha nini sijui bei za nini. Ni kweli bei zinapanda kwa sababu ya utawala mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Kenya wakasema, oh, mbona Kenya chakula nao kimepanda? Kenya wana ardhi ndogo. Kenya wanachukua chakula Tanzania. Kwa hiyo sisi tuna produce chakula. Sasa kwa nini na sisi bei yetu ipande juu? Kwa hiyo unaweza ukaona hizo ni sababu tu za policies mbovu za Chama cha Mapinduzi na wabunge ambao wako sasa hivi wanashindwa kuja na mikakati ambayo inaweza kapeleka chini bei za vyakula. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu sana kuendelea kupigania katiba mpya na kuambia watu hicho chakula wanachokisema ndio chakula kitakuja kutoka kwenye katiba mpya kwenye utawala bora. Afya itakuja kutoka kwenye katiba mpya kwenye utawala bora, itaonyesha accountability. Kwa nini leo umeme unakatika? Kwa nini leo maji hakuna? Kwa nini leo vyakula vinapanda bei lakini tunashindwa kumshika mkono? Katiba nzuri ambayo inaweza ika enhance accountability. Sasa Dada Maria, nilikuwa nimeomba nizungumzie, kuna mbunge wa viti maalum leo amezungumza. Kwa bahati mbaya sana na sijasikia mbunge yote aliyejaribu ku dispute kile alichoongea bungeni. Kusema kweli amefanya upotoshaji mkubwa. Ameongelea swala sema inataka kuwapa diaspora na anasema ni takwa la diaspora. Kuna facts, jumuiya nyingi za Watanzania ambazo zipo nje ya nchi, including DICOTA ambayo ni jumuiya inajiassociate sana na serikali na Chama cha Mapinduzi na TDC Global. DICOTA walifanya polls, na walivyofanya polls, asilimia kubwa ya Watanzania ambao wapo nje ya nchi wanataka uraia pacha na haki ya kuzaliwa, sio hadhi maalum. Na hadhi maalum ni ajenda ambayo serikali inajaribu kuinstill kwa diaspora, sio ajenda diaspora, lakini wanasema ni ajenda diaspora. Nazungumza hapa kwa sababu nimekaa sana diaspora, nimeongea na diaspora wengi, nimekuwa kwenye rooms nyingi, kwenye discussions nyingi, Clubhouse, Maria Space, kwenye WhatsApp, maeneo mengi sana. Hadhi maalum sio ajenda ya diaspora, naomba iwe very clear. Na the good news ni kwamba ukiangalia sheria zetu za mwaka 95 za uraia zimekiuka sana katiba ya Jamhuri ya Muungano, na hii ndio sababu imetupelekea diaspora tukutane na tuende kufungua shauri mahakamani kwa ajili ya kupata tafsiri ya sheria. Sasa huyu mbunge Neema Rugwagira nafikiri leo amefanya upotoshaji. Kwa mfano, ameongelea swala la hadhi maalum, akasema hadhi maalum serikali inataka kutoa kwa sababu ni nyepesi, ni sheria tu inaweza kabadilishwa, ila uraia pacha unahitaji katiba. Hii sio kweli. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiongei kitu chochote kuhusu raia wa Tanzania na wala haiongelei kitu chochote kuhusu masuala ya uraia. Masuala ya uraia yameongelewa sehemu chache tu, nafikiri yameongelewa na kupiga kura. Katiba yetu haijatafsiri vizuri nani ni raia, na hii kwanza ndio sababu ambayo actually tunapaswa tuwe na katiba mpya ambayo itatoa tafsiri nani ni hasa raia wa Tanzania, kwa sababu kwa katiba sasa hivi ambao wanasema haitupi chakula, hata hao wabunge au watu wa CCM ambao wanaipigia chapuo, hawa wabunge, kwa sababu katiba haituambii raia ni nani. Kinachotuambia raia wa Tanzania ni nani ni sheria ya uhamiaji ya mwaka 1995, nafikiri ifanywa amendment ya 2002 au ngapi. Mimi sio mwanasheria, sikumbuki mambo vizuri.
Ndio inasema mtu atakuwa raia wa Tanzania kwa namna tatu: namna ya kwanza kwa kuzaliwa, namna ya pili kwa kurithi, na namna ya tatu kwa kuji. Ina maana kuna siku hao wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaweza wakaamua kuirepeal hii sheria na kuweka sheria mpya kwamba raia wa Tanzania kuanzia sasa watakuwa ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na rais ataenda kusaini hiyo sheria, itakuwa law. Kwa hiyo sisi wengine wote tutakuwa sio sheria, na ndio maana tunataka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania is spell out ni nani hasa ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo swala la uraia, ili kusudi diaspora waliozaliwa Tanzania wapate uraia pacha, sio kweli kwamba tunahitaji kubadili katiba. Ni sheria tu ya mwaka 95 ikiwa repealed, then diaspora watakuwa na uraia wao. Kwa hiyo naomba upotoshaji uondolewe. Na vile vile akaendelea kupotosha akasema remittances za Kenya zimeongezeka mpaka 4 point ngapi billion kwa sababu ya Kenya wana sera nzuri za diaspora na mambo mengi. In fact, remittances za Kenya hazijaongezeka kwa sababu ya hadhi maalum, zimeongezeka kwa sababu Kenya waliruhusu uraia pacha. Na unavyoruhusu uraia pacha unaongeza confidence kwa wazawa kuweza kuinvest nyumbani, not necessarily wa invest in multi-billion dollars projects. Wanaweza wakainvest kwenye investments ndogo ndogo, kwa mfano mortgages, kujenga real estate na mambo kama haya ambao zitaenda kuspeed up uchumi wa Tanzania. Na another fact, unajua Kenya, I think in the last year, remittance yao katika bara la Afrika walikuwa wanaongoza kutoka Tanzania. Yaani Wakenya wengi wanaotuma pesa kutoka au wanaotuma pesa kutoka South Africa kwenda Kenya, remittance yao ilikuwa ni kubwa sana kuliko nchi yoyote Afrika. Lakini recently Wakenya wanaoishi Tanzania wameweza kuongoza kutuma pesa nyingi kwao kuliko nchi yoyote Afrika, wameizidi mpaka Tanzania. Sasa unaweza ukaangalia namna gani Wakenya wanaoingia Tanzania wameweza kutake advantage ya East Africa passport na integration ya East Africa na kuweza kupeleka more remittance in Kenya. Waliochukua passport ya Marekani, passport ya Uingereza, Japani, lakini bado ni Watanzania wa kuzaliwa ambao mimi naamini kabisa ni wazalendo na ni wazalendo wa damu. Hawa wananyimwa uraia wao wa Tanzania. Sasa wakirudi Tanzania wanaingia kama wageni. Lakini Mkenya mwenye passport ya Marekani au mwenye passport ya Uingereza akiingia Kenya anaingia na passport ya Kenya ambayo imeandikwa ni East Africa Passport. Kwa hiyo Mkenya ana haki zaidi Tanzania kwa sababu ya East Africa Passport, hata kama ana passport ya Marekani au Uingereza, kuliko Mtanzania aliyezaliwa Tanzania na ana passport ya Uingereza. Kwa hiyo tunashindwa kuangalia namna gani tunaweza tukacapitalize kwa hii human resources ambayo iko nje ya Tanzania, hata kama ina passport ya Uingereza au Marekani. Na kwa bahati mbaya sana huyu mbunge amekuwa anajibishana na mimi back and forth leo kwenye tweet zangu, anasema wewe hiyo hiyo ikitokea ni hadhi maalum usichukue. Mimi sina haja ya hadhi maalum wala sina haja ya uraia pacha. Mimi napigania hili kwa sababu ni kitu sahihi cha kupigania sasa hivi, na naamini kabisa tukipata uraia pacha Watanzania wengi watanufaika. Mimi sihitaji hiyo, lakini naona the right cause, na naomba sana Dada Maria uwaunge diaspora, fanya uwezalo kusupport cause ya dual citizenship. Nimeshamuona Bishop Gwajima ameongelea uraia pacha bungeni, nimeshaona Msukuma ameongelea uraia pacha bungeni, na wapinzani wengi sana washaongelea uraia pacha bungeni. Mpinzani wa kwanza nafikiria kuongelea uraia pacha na haki ya diaspora alikuwa ni Dr. Slaa mwanzoni mwa miaka ya 2000, kwa sababu hiyo ilikuwa ni sera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na bado imeendelea kuwa sera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuwatambua diaspora, yani Chadema kuwatambua diaspora na kutambua haki yao na kusema wao wataendelea kuwa raia wa Tanzania, wanataka contributions yao, wanataka human resources zao. In contrary na watu wa Chama cha Mapinduzi au sera za Chama cha Mapinduzi na ilani yao, hawaongei kitu chochote juu upotoshaji. Sasa naomba niongee hoja ya mwisho, Dada Maria, najua naweza nikawa natoka nje ya mjadala sana. Tarehe 20 mwezi nashukuru sana.
Hapana, karibu.
Tarehe 20 mwezi huu tunaenda kuanza, nafikiri kesi yetu ya uraia inaenda kutajwa mahakamani, Mahakama Kuu. Inaongozwa na Kibatala na jopo la mawakili wengine. Kuna argument nyingi nzuri nzuri, na moja argument ambazo watu wengi wanashindwa kuelewa, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijakataa uraia pacha. Naomba Watanzania na diaspora kuhusu uraia pacha. Kuna kifungu kinasema raia wa Tanzania ambaye amepata uraia wa nchi nyingine hataruhusiwa kupiga kura au kugombea ubunge, na hayo masharti yanaenda mpaka kwenye urais na nafasi zingine. Nafikiri hiyo ni ibara ya 67(2)(a) ya katiba inaongelea sifa za kugombea na kupiga kura, kwamba raia wa Tanzania mwenye uraia wa nchi nyingine basi haruhusiwi kupiga kura au kuchaguliwa. Kwa hiyo katiba yetu imetambua uraia pacha, lakini wamekuja wametunga sheria mwaka 95 ambayo inamnyang'anya Mtanzania uraia pacha. Na vile vile hii sheria inakinzana na ibara ya 13 ya katiba inasema huwezi kumnyang'anya Mtanzania au mtu yoyote haki yake yoyote bila kumpa due process. Hii sheria iliyotungwa mwaka 95 inamnyang'anya Mtanzania uraia wake aliyozaliwa Tanzania automatically by operation of law, kwamba akichukua uraia wa nchi nyingine basi ananyang'anywa uraia wa Tanzania bila kusikilizwa, bila kufanya nini. Na hata ukiangalia kwenye Universal Declaration of Human Rights, nafikiri inaitwa Azimio la Haki za Binadamu za Umoja wa Kimataifa, ambao Tanzania ni mwanachama, Article 15 inasema hakuna mtu, no one should be deprived human rights. Inasisitiza kwamba lazima kuwa na fair and public hearing kabla hujamdeprive anyone katika rights zake. Na hawa wabunge waliotunga sheria mwaka 95 ya uraia ya kumnyang'anya Mtanzania uraia wa kuzaliwa, sio tu wameviolate haki yake ya nationality, bali wameviolate due process na wamemnyang'anya huyo mtu haki nyingi sana. Kwa mfano, wamemnyang'anya mtu haki ya kuingia na kutoka Tanzania bila visa, kuinvest Tanzania lazima afate masharti fulani, haki ya kumiliki ardhi. Kwa hiyo wanaweza kaona wametunga sheria tu ndogo hivi nini, lakini imeenda kumnyang'anya huyu Mtanzania wa kuzaliwa mambo mengi sana au haki zake nyingi sana bila hata kumsikiliza. Alafu kuna lugha fulani huwa wanaitumia, wanasema ninyi wa Tanzania mlio nje ya nchi mmeukana uraia wa Tanzania, mmeukataa uraia wa Tanzania. Hakuna wenye passport za nje ya nchi walioukana uraia wa Tanzania. We all know, Shangazi Maria, hiyo ni propaganda. Kuukana uraia wa Tanzania ni process. Inapasa uende kwenye ubalozi wa Tanzania kwenye nchi ambayo uliopo, au uende Wizara ya Mambo ya Ndani, unachukua form ya kiapo, yani declaration. You have to declare kwamba from today na declare mimi sio raia tena wa Tanzania. Ukishaichukua hiyo form ukaisign na unailipia nafikiri dola 60 sijui au 50, sikumbuki ni bei gani, unairudisha ubalozini au Wizara ya Mambo ya Ndani. Waziri mwenye dhamana anaichukua hiyo form, anaisaini, anakubali kwamba wewe umeukana uraia wa Tanzania. Hapo ndo unakuwa umeukana uraia wa Tanzania. Nisikiliza hapa, kama hujafanya process hiyo, wewe hujaukana uraia wa Tanzania. Ni maneno ya kisiasa tu, una haki zote za kuwa Mtanzania, na kesi inaanza kuunguruma tarehe 20 mwezi huu, nafikiri inaenda kutajwa iteji ambayo ni unconstitutional. Kwa hiyo diaspora, mimi nawashauri, kuna kitu kinaitwa hadhi maalum, na nimewashauri diaspora wengi msikikubali na wala msikichukue, kwa sababu the moment hadhi maalum ina maana wewe umedeclare kwamba sio Mtanzania tena wa kuzaliwa. Na ndio maana yani unakuwa huja sign declaration ya kukana uraia wa Tanzania, lakini ukichukua hadhi maalum, naamini kabisa, kwa sababu hajatuambia hadhi maalum ina kitu gani, na mpaka leo draft ya hadhi maalum hatujaiona ili kusudi tuweze kuiscrutinize. Balozi Mulamula alikuwepo Washington DC mwaka 2021 nafikiri katikati ya mwaka, akasema hadhi maalum ingetoka kabla ya Disemba 2021, lakini sasa hivi ni miaka miwili, hamna kinachoeleweka. Na moja ya swali aliloulizwa Balozi Mulamula au waziri wa mambo ya nje kipindi kile ni nini kipo kwenye hadhi maalum, what's the content, do you have a draft? She did not have anything, na aliconfess kwamba hajui kilichopo ndani ya hadhi maalum. Kwa hiyo diaspora, tusiende blindly na msije mkakubali kusaini karatasi yoyote inayosema hadhi maalum. Hicho ndio itakuwa kifo chako. Hadhi maalum does not guarantee you your rights in Tanzania, bali haki ya kuzaliwa au uraia pacha utakugarantii wewe na Utanzania wako. Na ukiwa na hadhi maalum, hata siku moja, naomba nimwambie huyu mbunge aliyeongea leo, haiwezi ikaongeza remittance, haiwezi ikaongeza investment, na haiwezi kuwa encourage diaspora kuinvest, kwa sababu hadhi maalum ni privilege, sio right. Uraia pacha ni right, unakuwa una haki yako Mtanzania, na kwa sababu ni privilege, anytime waziri wa mambo ya ndani anaweza akarevoke hadhi maalum yako, au mtu yoyote akikufanyia majungu, anaweza akawa hata mtendaji wa kijijini kwenu. Una hadhi maalum na anajua wewe una uraia wa Marekani au Uingereza, akikuonea wivu Akimpigia mwenyekiti wa CCM wa wilaya, wanakufanyia majungu na kunyang'anya hiyo hadhi maalum kwa sababu ni privilege na sio haki. In contrary to uraia, there's no one can take that away from you because you were born in Tanzania, your mother, you are Tanzanian by birth, you are Tanzanian by lineage, you are Tanzanian by blood. No one can take that right away. And that is God-given gift, not Samia Suluhu or CCM given gift. Dada Maria, asante sana, nafikiri nimeongea mengi. Naomba tu ni solidify sasa kwenye hoja ya leo ili kusudi nifunge vizuri. Hawa wanaosema kama katiba mpya itaboresha maisha yetu, narudia maneno niliyosema mwanzenu, katiba mpya itaongeza accountability, ita decentralize power, itarudisha mamlaka ya wananchi mikononi mwa wananchi na sio kuyaacha Dodoma na Dar es Salaam. Hence kutaongezeka productivity kwenye jamii yetu. Ukiongezeka productivity kwenye jamii yetu, ina maana utaongeza production ya vyakula, utaongeza matibabu, utaongeza kila kitu. Na mtu yoyote anayesema katiba mpya haiwezi kumletea chakula, basi anaandamaini utawala wa sheria, utawala bora, na haelewi kwamba mfumo ukiwa mzuri katika nchi una positive correlation na productivity ya hiyo nchi. Demokrasia ina positive correlation na productivity kwenye nchi yoyote, na utawala bora na maisha bora ya wananchi. Asante sana dada Maria, Mungu akujalie as usual. Keep doing what you're doing. You are doing great job. Nimepita kwenye corridor za Washington DC. Kazi yako watu wanaijua. Hashtag ya katiba mpya ipo juu. Tuendelee kuitembeza hii hashtag ya katiba mpya mpaka katiba mpya ipatikane, na tuendelee kujadiliana namna gani tunaweza tukaipata katiba mpya ASAP.
Shukran.